Al Noor TV, karibu katika kipindi chako maalum ambapo tutazungumzia umuhimu wa matumizi safi ya kupikia. Kama tujuavyo, katika jamii nyingi bado kuna familia zinategemea kuni, mkaa pamoja na mabaki ya mazao kwa ajili ya kupikia. Lakini je, unajua kuwa matumizi ya nishati hizo yana madhara makubwa kiafya na kimazingira? Moja kwa moja tujiunge na mwenzangu Uthmani Ali aliyefanya mazungumzo muhimu na mtaalamu kuhusu matumizi ya nishati mbadala na umuhimu wa kutumia nishati hizo.
Kwa majina naitwa Mtaji Juma Haji, ni afisa misitu jamii katika kitengo cha misitu jamii, idara ya misitu. Tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha utumiaji wa nishati mbadala. Inatumika nishati kidogo kupikia mapishi mengi, hivyo tumeleta magesi haya. Gesi hizi tumezishusha bei kwa ajili ya jamii ipate kutumia. Tuna Taifa hapa, tuna na Oryx gesi. Mitungi hii tunauza 45 tu kwa hapa maonesho, wakati ukienda huko mitaani siku za kawaida 55. Vile vile tuna majiko haya mkombozi, kwa vile sasa hivi sote hatuna uwezo wa kutumia gesi. Kuna wengine wanatumia kuni na wengine wanatumia mkaa, tukaanzisha haya majiko mkombozi. Majiko haya ni majiko yanayotumia nishati kidogo kwa mapishi mengi. Tumeweka jiko la kuni hapa kwa watumiaji wa kuni, vile vile tuna jiko la mkaa kwa wanaotumia mkaa. Jiko hili la kuni kama tunavyoliona, tunaweza kutumia kuni mbili hapa, tunatia kwa hapa, zinakuja mpaka hapa. Tunatia vibanzi vyetu, tunakoleza moto kama kawaida. Tunapikia vyungu viwili kwa wakati mmoja kwa kuni zetu hizo mbili. Tunapika wali, tunapika mchuzi, tunapika sembe, tunapika supu. Majiko haya yametengenezwa kwa matofali ya udongo wa kuchoma. Ukiwasha hapa nayo yale yanatoa joto, kwa vile nayo yanahifadhi joto kwa muda mrefu. Ndio maana tunaona kuni zetu mbili tu, sasa hivi tunapika vyungu viwili kwa wakati mmoja. Yote haya tunapunguza ukataji miti sana, kwa vile mzigo wetu mmoja mtu alikuwa anatumia kwa wiki, sasa hivi ana uwezo wa kutumia wiki mbili mara mbili yake. Vile vile tumejali na afya za watumiaji. Sasa moshi tunatoa kwenye hili bomba ambapo hautoweza kumwingia mtu machoni na kuathiri. Na majiko haya vile vile ni majiko ya kudumu, tofauti na yale ya kubeba. Tunajenga, tunatumia sisi mpaka vizazi vyetu wanakuja na wao wanaiona hii huduma. Vile vile tuna jiko jingine la mkaa kwa wanaotumia mkaa. Jiko hili nalo linatumia mkaa kidogo kwa mapishi mengi. Tunaweza tukatia mkaa wetu kidogo tu kama tunavyoona hapa kwenye kiichi kisahani, tukapikia wali mpaka ukamaliza, ama mchuzi mpaka ukamaliza. Na hili nalo limetengenezwa kwa matofali ya udongo wa kuchoma. Tunaweka inafunika lote kama hivi tunavyoona, halipitishi upepo. Tunaweka chakula chetu. Tukishapika hapa hapa sasa tuna uwezo wa kukipika chakula mpaka kikamaliza kwa mkaa huo huo tu, kwa sababu na haya yametengenezwa kwa matofali ya udongo, nayo yanahifadhi joto. Tunapowasha moto nayo yanatoa joto yale. Tunaweza tukasema sasa tukishafunika hivi hewa itapita wapi? Tukishafunika hivi hewa yetu sasa tunapitisha humu, ambapo hata na jivu nalo tutatoa humu humu. Na tukitaka kupepea kama tukiwa tuna haraka tunaweza tukapepea humu humu. Majiko haya yana faida nyingi ikiwemo uhifadhi wa mazingira, kwa vile sasa hatutoweza kwenda kukata miti ovyo kwa kutumia kuni na mkaa. Tunanunua mkaa wetu kidogo ama kuni zetu kidogo, tunapika mapishi mengi. Kwa vile ilikuwa tuseme kama mwezi tulikuwa tutumie mapolo yetu matatu, sasa tuna uwezo wa kutumia polo moja. Kama tulikuwa tuna uwezo wa kutumia mizigo mitatu ya kuni, tuna uwezo wa kutumia mzigo mmoja. Kwa hiyo hii miwili, mapolo mawili na mzigo mikuni miwili inapata kupungua.
Moto wetu unaweza kusurvive kwa muda gani katika majiko haya?
Katika majiko haya moto wetu unaweza kusurvive kwa muda mrefu ikiwemo masaa mawili. Kwa mapishi tunaweza kutumia mkaa wa shilingi 1000, ambapo kwa kawaida sasa hivi mkaa wa shilingi 1000 ni kidogo, huwezi kupikia chakula kikamaliza. Unapika wali lakini hauwezi hata ukamaliza, unaishia njiani uongeze mwingine.
Kwa hiyo kwa siku kama ulikuwa unatumia kwa wali mkaa wa shilingi 2000, sasa hivi unaweza ukatumia 1000. Kama wali wako na mchuzi ulikuwa unatumia mkaa wa shilingi 4000, sasa hivi unaweza ukatumia ni 2000. Kwa hiyo tunaona kwamba na faida nyingine, kama jina lake lilivyo Mkombozi, hata mfuko kidogo uchumi unakuwa. Mwananchi aliwepo nyumbani anaweza kujenga majiko kama haya. Sisi hapa tuna njia zetu mbili. Njia ya kwanza, anapokuja mwananchi akapendezewa na hii huduma, tunaruhusu kama atakuwa sasa hivi kuna mambo haya ya mitandao, ana simu kubwa, tunaruhusu apige picha kama atakuwa kuna fundi, kwa sababu mafundi wengine wakiona tu tayari wanaweza akajenga, anaweza kenda akajenga, ila tunamshauri kwamba anapojenga ajenge kwa matofali ya udongo wa kuchoma, asije akajenga kwa matofali ya saruji. Vile vile jengine, tuna namba ya fundi ambaye ana design haya majiko tofauti tofauti, kwa sababu wananchi wengine wanapokuja wanakwambia mimi hili dogo labda nataka kubwa, wengine wanakwambia mimi nataka linyanyuke, wengine mimi siwezi hivi nataka liwe chini chini. Kwa hiyo tuna namba ya fundi hapa, tunawapatia hii na wanapata hiyo huduma, wanakuja wanajengewa.
Nini cha kuzingatia katika utayarishaji wa majiko kama haya?
Cha kuzingatia katika utayarishaji wa majiko kama haya ni hii hayo matofali, kwa sababu kuna wengine wanaenda wanajenga kwa matofali ya saruji. Matofali ya saruji yakipata moto nayo yanapasuka yale, na alafu nayo hayana uwezo wa kuhifadhi joto. Kwa hiyo anakuja hapa anakuambia mimi badala ya kutumia kuni mbili mbona nimetumia ile ile. Wengine hapa baada ya kutumia mkaa wa shilingi 1000 nimetumia mkaa wa 3000, kwa sababu wamekosea katika haya matofali. Haya matofali ndo muhimu zaidi katika haya majiko
Matofali ndio muhimu zaidi katika utengenezaji wa majiko haya. Naam. Bila shaka hii ni taaluma mpya ambayo lengo ni kuja kuhakikisha kwamba tunapunguza matumizi ya kuni na mkaa.
na mkaa.
Ya. Tukiachana na faida ya kutumia mkaa kidogo ama kuni kidogo, kuna faida gani ambazo ambaye ataamua kutumia majiko haya anaweza kuzipata zaidi?
Faida nyingine ukiachana na hiyo, kuna faida nyingine ambayo tunasema kwamba mwananchi inamrahisishia hata pesa, utumiaji wa pesa unakuwa unapungua, kwa sababu kwa siku kama ilikuwa kwa mkaa tu kupika wali wake na mchuzi alikuwa atumie mkaa wa 5000, sasa hivi ana uwezo wa kutumia wa 2000. Kwa hiyo tunaona 2000 yake anakuja kutumia siku ya pili. Kwa hiyo baada ya kutumia siku moja, sasa hivi ana uwezo wa kutumia siku mbili. Faida nyingine ni kwamba tunajali pia afya. Kwa maana hiyo wamama zetu sana walikuwa wakipika moshi unakuwa unaingia machoni. Watoto sasa hivi tunaona watoto wa mwendo kasi wao wanaitwa wanga, macho mekundu. Sasa hivi macho tunatoa kwenye bomba yetu hivi. Na vile vile faida nyingine hata utunzaji wa nyumba, kwa sababu kuna kuta mtu akipikia kuni ukipita tu au ukifika unaweza ukaiona imepiga rangi. Sasa hivi inabaki kama ilivyo. Usalama katika matumizi nao uko vizuri, kwa sababu unapoweka sufuria hii huwa haibakishi hata hewa, kwa maana ukatia mkono au vipi, inafunika moja kwa moja. Vile vile haya yamejengewa si kama yale ya kuondoka, kwa maana hiyo hata mtoto anapokuja tayari jiko lipo kwa juu, sio lile la kufika tu akaika mkono. Tunapotumia mkaa wetu ukibaki kama tulivyozoea, tuna uwezo huo wa kuuzima na kuhifadhi sehemu nyingine ili siku ya pili kuja kutumia tena.
Kwa mfano jiko letu umetuonyesha kuna bomba. Ikiwa bomba itakosekana, je, jiko linaweza kufanya kazi?
Ikiwa bomba letu limekosekana, jiko lina uwezo wa kufanya kazi, lakini sasa itabidi moshi utoke hapa hapa, kiasi ambacho sisi tunataka moshi tuutolee kwa huku, tulinde afya zetu.
Ulisema kwamba sasa tunakuja kuondoa ile, kama mtu akija anajua kama hapa ni jikoni kutokana na hali ya masinzi iliyopo. Bomba yetu hii, je, inatoa moshi kiasi gani? Haitaathiri?
Haitaathiri kwa sababu wanaotumia hii sana walokuwa wamejenga na haya ni mabati, wanakuwa wanatoa mpaka nje. Kwa hiyo moshi sasa hautobaki ndani, unatoka nje, sio ndani. Wanatoboa pale, wanatolewa mpaka nje. Kwa upande wa jiko hili pia linapika haraka, kwa sababu kama tulivyosema la kuzingatia haya matofali ya udongo. Tunapowasha mkaa wetu hapa ukawaka moto, nayo yale matofali yanatoa joto kama vile beka, nayo yenyewe yanatoa ule mvuke.
Kwa hiyo nacho chakula kinaiva haraka kama vile majiko mengine. Tayari jamii wameanza kuipokea hii taaluma na wameikubali, kwa sababu tunawasiliana na huyu fundi. Fundi anasema tayari nimepata watu wengi kweli kweli wa kuwatengenezea haya majiko ili kupata hii huduma.
Bila shaka lengo ni kuhakikisha kwamba tunaachana na matumizi ya nishati zile ambazo zinaharibu mazingira. Sasa tunakwenda kwenye nishati mbadala, bila shaka ndiyo malengo. Tukaangalie tokea mwanzo kutoa elimu hii, jamii inasemaje?
Jamii kwa kweli wamefurahi kwa sababu ni nishati ambayo inasaidia, inatoa uharaka katika upikaji. Vile vile wanakuwa ya kudumu, kwa sababu wengine wanakuambia mimi nikinunua jiko baada ya wiki mbili wiki tatu lishakatika, nirudi tena nirudi tena nirudi tena. Lakini ninapotumia hili nashukuru Mungu, natumia mimi, anakuja kutumia mwanangu, anakuja kutumia mjukuu, ni la kudumu. Vile vile wengine wamefurahi kwa sababu wanasema sasa angalau na sisi tutapata kuona wamama ndo zaidi wapishi madarasa tunapoenda, maana macho yalikuwa yote yashafanya ukungu, haya hatuoni. Kwa hiyo sasa hivi watapata kuona, kulinda zile afya zao. Vile vile wanasema hata na watoto, kwa sababu mimi nilikuwa nikipikia mwanangu hapa na, lakini sasa hivi ni juu, wewe uko huku kabisa, na yeye wakiwa wadogo sana wale tayari huku hakupatii.
Kwa mwezi tunaweza kumaliza polo moja la mkaa kupitia majiko haya?
Inategemea na matumizi, kwa sababu matumizi kila mmoja na matumizi yake. Wengine wakishapika asubuhi na mchana basi, wengine wanapika na usiku, wengine vile vile wanafanya na biashara. Kwa hiyo inategemea, lakini kwa matumizi ya kawaida kama ulikuwa ukitumia hili polo kwa mwezi, sasa hivi una uwezo wa kutumia miezi miwili, yani mara mbili yake. Changamoto mpaka sasa tuliyopata ni hiyo tu ya kwamba watu wengine unaporuhusu kupiga picha hivi kumwelekeza, lakini anaenda kujenga kwa matofali haya ya saruji, na matofali haya yanapasuka. Baadaye anakuja hapa anakuambia mimi nimejenga juzi tu jiko langu lakini lishapasuka. Wengine mimi mpaka sasa hivi natumia mkaa vile vile, wakati kumbe hakufata kutumia haya matofali ya udongo. Hiyo ni changamoto tuliyopata.
Hebu tusikie neno lako kwa jamii katika kampeni hii ya kuhakikisha kwamba tunaachana na matumizi ya mkaa na kuni na tunakwenda kwenye matumizi ya nishati mbadala.
Neno langu kwamba watu watumie hii huduma. Tunapiga kampeni sana, tayari fundi tunaye, tayari watu tunawaruhusu. Ndio maana watu wengine tunawaruhusu wapige picha kama atakuwa na fundi wao ama yeye mwenyewe fundi, baadaye akikaa hivi angalie. Tunaruhusu sana sasa hivi, na watu sasa hivi tunapigia kampeni waje watumie haya majiko ili wapate faida na waepuke na ukataji wa miti ovyo na uharibifu. Vile vile tuna utumiaji, ukitoa haya majiko mkombozi, ukitoa utumiaji wa gesi, vile vile kuna majiko ya kapu moto. Kapu moto hili unapika chakula chako kwenye majiko ya kawaida kama nusu saa, halafu unalitia ndani ya kapu sufuria lako, wakati umefunika kama hivi, hewa haipiti, kinaiva chakula wenyewe kwa mvuke. Ule mkaa wetu ama kuni zetu tuliotumia tunazizima, tunazihifadhi, tunakuja kutumia siku nyingine. Vile vile tuna utumiaji mwingine wa makaa ya mawe. Nishati nyingine ni utumiaji wa makaa ya mawe. Makaa haya nayo unatumia makaa kidogo kwa mapishi mengi. Sasa hivi tumeshusha bei, nayo kilo inakuwa ni 1400, kipolo ni 27,500. Nusu tu ya makaa sasa hivi unaweza nayo ukapika chakula mpaka kikamaliza. Makaa haya yanatengenezwa kwa mabaki ya mgodini. Kwa hiyo nayo nishati hii pia tutapata upunguzaji wa utumiaji kuni na mkaa, ili kwa ajili ya kuhifadhi mazingira na kuhifadhi miti yetu kwa kizazi cha sasa na cha baadaye. Makaa ya mawe yanatengenezwa kwa mabaki ya mgodini. Haya nini kwa kuchoma tano, kama makaa kawaida tulivyozoea, unachukua miti yetu unachoma tano pale tunapata makaa, lakini haya yanatengenezwa kwa mabaki ya mgodini.
Yapi yana survive katika utumiaji?
Makaa yanayo survive kwenye utumiaji yanakaribiana, lakini yale yamezidi kidogo tu. Makaa ya mawe yanakaribiana, yote yanakuwa yanadumu kwa sababu hili nalo unakuwa hupitishi hewa, kwa hiyo mkaa unaendelea kubaki, lakini yale ni mazito mazito kidogo, kwa hiyo yale yana uwezo wa kudumu mpaka masaa 3 mpaka 4.
Haya makaa ya mawe.
Unahisi kama tutafuata njia hizi tunaweza kukabiliana na uchafuzi wa mazingira uliotokana na ukataji wa kuni na upigaji wa mkaa?
Tukitumia njia hizi tunaweza tukakabiliana, ndiyo, kwa sababu ni njia ambazo hazitumii kuni nyingi wala mkaa mwingi. Ni njia ambazo zinatumia nishati kidogo kwa mapishi mengi. Kwa hiyo ilikuwa kama tupige rundwa hilo la kuni, sasa hivi tutapunguza utumiaji. Vile vile ndo tupo katika kampeni ya kupunguza hizi gesi bei ili tuende kwenye gesi. Endapo sote tutakuwa tunamiliki gesi, tutatoka kwenye utumiaji huu wa kuni kwenda kwenye gesi. Na ndio maana tulipoleta hapa tumepunguza mpaka bei.
Tunakushukuru.
Asanteni.
Shukrani sana Othmani Ali Juma kwa mazungumzo hayo muhimu juu ya matumizi ya nishati mbadala ya kupikia. Tumia nishati safi, linda afya yako na mazingira. Mpaka hapa hatuna la zaidi. Langu jina ni Sabra Suleiman, nyuma kamera ni Ali Ngome Ali. Shukrani sana kwa wanaotufuatilia. Usisahau kushare na kusubscribe.